Naam, karibu tena. Bwana, siku ya jana tulishuhudia Kajala akiwa anafurahia baada ya kuweza kuona gari jipya ambalo HARMONIZE aliweza kumnunulia gari hilo aina ya Prado Land Cruiser ambayo Kajala aliweza kupewa siku ya jana na kuweza kuonekana katika video mbalimbali ambazo ziliweza kutrendi zikimuonyesha akiwa anafurahi kwelikweli baada ya kuweza kufanyiwa surprise hiyo kubwa jana usiku kuweza kununuliwa gari nyingine tena na HARMONIZE. Kama unavyoona hapa ni miongoni mwa video ambayo ilimuonyesha Kajala akiwa ndani ya gari hilo na kuanza kulijaribisha kuliendesha baada tu ya kuweza kupatiwa gari hilo jipya kabisa na mpenzi wake huyo HARMONIZE. HARMONIZE amehakikisha kwamba tayari amemnasa tena Kajala kuweza kupambana kwelikweli, na zawadi pekee ambayo HARMONIZE aliiona ni kumnunulia gari jipya lenye thamani ya mamilioni ya pesa, gari hilo aina ya Prado Land Cruiser ambayo jana Kajala aliweza kuishuhudia kwa macho yake baada ya kuweza kuzawadiwa rasmi pamoja na marafiki zake ambao walikuwa katika eneo hilo. Alikuwepo Irene Uwoya, Aunty Ezekiel pamoja na Wolper. Wao pia waliweza kushuhudia tukio hilo kubwa la rafiki yao huyo Kajala kuweza kuzawadiwa gari hilo na mpenzi wake huyo HARMONIZE. Tunajua kwamba kwa sasa penzi hili limerudi kama mwanzo. Waliachana, wakapatana, wakaachana tena na hatimaye wamerudiana. Na Kajala ameweza kuonyesha kwamba anapendwa sana na HARMONIZE na kuweza kufunguka mengi sana kudai kwamba HARMONIZE amekuwa akimuonyesha moyo wa upendo kwa kumzawadia magari mazuri, magari ambayo ya kifahari, kitu ambacho kinamfanya Kajala ajihisi na yeye kwamba anapendwa sana. Hata kama HARMONIZE akimkosea basi akiombwa msamaha huwa anamsamehe mara moja kutokana na moyo wa upendo wa HARMONIZE. Tunajua kwamba Kajala alichukiaga sana kipindi ambacho HARMONIZE aliweza kumtumia klipu Paula za utupu wake, kipindi hicho ambacho alikuwa katika mahusiano na kupelekea kuweza kuvunjika kwa penzi hilo, Kajala kuweza kumaindi HARMONIZE kutaka kula kuku pamoja na vifaranga, kitu ambacho kiliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii miaka ya nyuma. Lakini baadaye tena HARMONIZE aliweza kumuomba msamaha Kajala na wakarudiana, na hatimaye HARMONIZE akaweza kumdhibitishia kwamba Kajala anampenda, akamnunulia gari mbili aina ya Range, Kajala 1 pamoja na Kajala 2. Lakini tena baadaye walikuja wakagombana na kuweza kurushiana matusi katika mitandao ya kijamii huku Kajala akidai kwamba HARMONIZE amekuwa akimchiti sana, kitu ambacho kilikuwa sio kizuri, na akaamua kuweza kumove on. Na HARMONIZE akaamua kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Posh Queen, dada mwenye shepu, kwa ajili ya kuweza kumkomesha Kajala, lakini hakufanikiwa kuweza kumuumiza Kajala. Kajala ndo kwanza alionekana mtu mwenye furaha, mwenye amani, anayezidi kunenepa. HARMONIZE kitu ambacho kilikuwa kikimtafuna kwenye moyo wake, na hatimaye akamweza tena kugombana na Posh Queen wakaachana, na HARMONIZE akaamua kuweza kuhakikisha kwamba anatafuta njia nyingine tena ya kuweza kumrudisha Kajala. Alipambana sana na hatimaye ndani ya mwaka mmoja ameweza kufanikiwa, na siku ya jana ameweza kumzawadia gari jipya aina ya Prado Land Cruiser mpya kabisa namba E, ambayo HARMONIZE aliweza kumpatia mpenzi wake huyo Kajala jana usiku na kuweza kumuonyesha moyo wa upendo, moyo mkubwa kwamba anampenda sana na hakuna mwanamke duniani anayempenda isipokuwa Mama Paula. Kajala ndiye ndoto ya mwanamke ambaye anayemtaka na hatimaye kwa sasa ameweza kumpata na wako katika mahusiano ya kimapenzi. Na kwanza kabisa HARMONIZE ameanza kwa kumnunulia gari hilo aina ya Prado Land Cruiser mpya kabisa ambayo jana usiku aliweza kumzawadia Kajala mbele ya mashoga wa Kajala akiwemo Aunty Ezekiel, Wolper pamoja na Irene Uwoya jana hiyo usiku. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa ya HARMONIZE pamoja na Kajala, penzi lao kuendelea kutaradadi, na hatimaye HARMONIZE ameweza kudhibitisha upendo mkubwa kwa Kajala kwa kumnunulia gari jingine tena jipya aina ya Prado Land Cruiser, na jana usiku aliweza kumkabidhi kuweza kumpa funguo huo wa gari. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.